Najua kwamba una kwenu mna group la familia la WhatsApp.
Yes.
Mimi kwa familia, yani tuna group ya WhatsApp lakini ya watoto tu, hatuna group ya WhatsApp ya sijui baba mdogo, sijui mjomba, sijui mama mdogo, sijui nani nani, cousins, sijui nani nani na nani, yani not so much.
Eh,
Na group letu ni very dormant, yani hata yani mtu akiwa na kitu ndo anaweza akatuma kitu tete tete, yani haliko very active.
Active.
Magrupu ya WhatsApp ya familia nadhani kwamba yanaunganisha familia au yanagombanisha au ya.
I got two, yani both sides. Inaweza kutenganisha, inaweza kuunganisha. Inategemea na mtu yuko vipi. Kwa sababu kuna watu wengine wanapokea message in a different way. Mi Boki saizi naweza kuandikia message. Kuna mara nyingi sana tunapata misunderstandings kwenye hizi WhatsApp group. Mtu anaweza kuandika message ukadhani kwamba kaithrow in a bad content, yani kwamba kaithrow kwa jazba au hasira, wakati mtu tu katoa opinion yake. Kwa hiyo wewe ukaichukulia vibaya, then hapo ndo kutaanza kuwa na separation. Umenelewa? Kwa hiyo WhatsApp groups za kifamilia hata zozote tu nyingine, mi naona sometimes zinaweza kuwatenganisha watu na kuanza. Mimi it's happened kwenye familia yangu, watu wametenganishwa kwa sababu ya WhatsApp group, watu hawajaelewa, vitu vinatumwa, mtu anaweza kusoma message moja tu, neno moja, lakini vitu vingine vilivyotumwa labda kuna pictures au video au habari fulani hivi hajaisoma, lakini yeye anakurupuka kudhani mwenyewe yani kwamba anaonewa au nini nini nini. Kwa hiyo inaweza kutenganisha, lakini pia mimi nimeona WhatsApp group inaunganisha familia. Kwa mfano familia yangu nyingine, kwa sababu kama ulivyosema na family groups nyingi tofauti tofauti.
Kabisa.
Kuna family group nyingine niliyokuwa nayo, hiyo ni imeunganisha familia, watu mbalimbali, watu tulikuwa tujuani. Cousin wangu anatoka Uingereza, wanafamilia wengi sana hawajamuona kipindi cha miaka zaidi, hata toka azaliwe hawajawahi kumuona. Kwa hiyo WhatsApp group tumeweza kumuunganisha, tukajiunganisha sisi, umeelewa? Saizi tuna siwezi kusema maana anaweza kuwa ananiona, but tunamkaribisha sana.
Eh.
Kwa hiyo anakuja, she's coming, yuko sijui Nairobi saizi, lakini he's on his way, kashatoka Uingereza na kaenda Nairobi kumuona anti yangu, hajawahi kumuona tangu hajazaliwa. Kwa sababu ya WhatsApp group imemwezesha yeye kumfahamu mama yake mdogo. Kwa hiyo saizi yuko kule, kaenda Arusha pia, atapitia Arusha kumuona mamangu mdogo mwingine, na atafika hapa kutuona sisi. Mimi nishaonana naye, nishaonana na familia yake kwa sababu niko kule. Lakini WhatsApp imetuunganisha kwa sababu katuma picha, tumejua familia yake, tumejua familia zetu nyingine. Kuna cousins binamu zangu wengi sana nilikuwa siwajui, yani tunapishana hivi hivi. Kwa hiyo imeweza kutuunganisha, but misunderstanding zipo sana kwenye WhatsApp. Unaweza kutuma kitu kidogo tu
Watu wakalipuka.
waka misinterpret it. Yeah. So two sides.
Mwanne, mbona unaanza kucheka?
Ah, mi naona haziunganishi wala hazitenganishi familia, yaani zipo aste aste tu, kwa
Zinafanya nini?
Yeah.
maana linaweza likawa limeanzishwa grupu la familia hapo, grupu la ukoo hapo, end of the day, mwisho wa siku mnauliza jamani, hivi humo kuna watu humo kwenye hili grupu kuna watu?
Eh.
Yaani hakuna mtu habari ya kuchati, hakuna habari sijui labda mtu kaamka katoa salamu, yaani kila mtu na maisha yake. Unajua kuunganishana familia inategemea nature yenyewe familia yenu ilikuwaje before. Mnaweza kuwa na grupu la kusiwe na grupu la WhatsApp, lakini mkawa mnafahamiana huko, mnaonana, mnakutana, mnaunganishwa vizuri, labda kwa kukutana vikao na vikao, au kila baada ya muda mnakutana, mnawasiliana. Na kunaweza kukawa na kuwa na grupu hali kadhalika, au kuna grupu mkawa mnawasiliana vizuri, lakini vile vile hakuna huku ushirikiano. Mimi na grupu la ukoo kabisa, kuna grupu la ukoo Mgendegeni family, umenielewa eh? Babu yetu sisi alizaa watoto 18. Watoto 18 hao wana watoto wao, tupo wajukuu humo, mababa zetu wadogo, wajomba, mama, washangazi humo, tumejazana ukoo mzima wa mzee Mgendegeni. Lakini kila mtu ana habari yake.
Mzee nani?
Mgeni mgeni.
Mgendegeni almarhum alikuwa na kakibaa mwana Rugari.
Asante.
Umeelewa? Kwa kila mtu na maisha yake. Tukikutana kwenye shughuli, kwenye misiba, mambo yamekwisha. Lakini ila kwenye group mara moja sana, mara chache sana, hakuna mtu wa kuchati. Naweza ukatuma salamu, jamani, salamu aleikum au shikamoni wakubwa, akaja akaitikia mmoja au akaitikia wawili. Ah, mimi
Lakini afadhali mtu kajibu.
yani ipo ipo tu, ipo ipo tu.
Yes.
Ushaelewa? Kwa hiyo inabidi kama ni kubadilika ndio tubadilike sasa.